Niko hapa na Ladack Chasambi, nyota wa klabu ya Simba, na mimi ni Latifa Anafi. Nyuma ya kamera hapo ni Miaudi Poison Khan. Hii ni Mpenja TV, tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa Betika kwa buku na beti mechi tatu. Wadau kila siku wanaondoka na maokoto ya kutosha, bila kusahau Rhino Perfume kwa ajili ya kupata manukato mazuri. Usitoke ukiwa una harufu za ajabu ajabu, nenda sehemu ukiwa unanukia vizuri kwa ajili ya kuifurahisha pia siku yako. Tuzungumze na Ladack Chasambi. Hapa ni camp ya klabu ya Simba, tumekuja kwa ajili ya Media Day. Chasambi, habari?
Salama, mambo?
Niko vizuri, sijui wewe.
Niko vizuri pia.
Naonekana mpole sana.
Ndo niko hivi.
Au kamera, maana kuna mtu nyuma ya kamera anaweza kawa anaongea sana, lakini akishakutana na kamera kama aingiwa na uoga.
Hapana, mimi ndo nipo hivi tu.
Ndio upo hivyo hivyo. Bana, mnaomjua Chasambi semeni hapo, yuko hivi hivi au anatuektia vipi? Lakini maisha ndani ya Simba yanaendelea
Maisha ndani ya Simba ni maisha mazuri tu, yanaendelea vizuri. Na
kulinganisha na Mtibwa, Simba ina tofauti gani?
tofauti wake kwamba Simba ni timu kubwa zaidi ya Mtibwa Sugar.
Uliwahi wakati unakuwa katika mpira sasa, uliwahi siku moja kuwaza utakuja kucheza klabu ya Simba?
Niliwahi kuwaza sio tu klabu ya Simba, niliwahi kuwaza kwamba siku moja nitakuja kucheza timu kubwa Tanzania. Ikadondokea Simba.
Yaani haukuchagua ni Simba, lakini ulikuwa na malengo ya timu kubwa.
Nilikuwa nikisali na sali kucheza timu kubwa.
Chasambi aliyekuwa Mtibwa na huko nyuma ndiye Chasambi wa hivi sasa.
Hapana. Aliyekuwa Mtibwa na aliyekuwa Simba ni tofauti.
Tofauti uko wapi hapa?
Tofauti kwamba nilipokuwa kule na nilipokuwa na nilipokuja, kwamba hapa nilipokuwa nahitaji kuongea, yani kuwa mara 5 au mara 10 ya kule nilipotoka. Kwa hapa pia nahitaji yani kuongeza focus zaidi na zaidi.
Presha ya kucheza Simba kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, mashabiki zaidi ya 64,000 wako pale, ile kwa mara ya kwanza ilikuwa
Of course nilikuwa kidogo na pressure, japokuwa sio sana, kwa sababu mimi nafikiri mchezaji anapata pressure akiwa anacheza mechi, labda akianza kucheza au na nafikiri akianza kucheza na mchezo ukiwa mkubwa, lakini au timu ikiwa haina matokeo ndio anapata pressure. Lakini so of course nilikuwa na pressure, lakini sio pressure kubwa, kwa sababu nilipata nafasi ya kucheza mchezo wenye mashabiki wengi pindi timu yangu ina matokeo mazuri, yani ina matokeo ya goli 3 kama sio 4. Kwa hiyo nilikuwa ndo na pressure kawaida sana, kwa sababu sikuwahi kucheza hivyo, lakini niliweza ku maintain pressure kwa sababu wachezaji wenzangu pia walikuwa niko nao pamoja. Yeah.
na ulipata bahati pia ya kufunga kwenye mchezo.
Yeah, nakumbuka.
Tukumbushie ile siku namna ilivyokuwa ukafunga goli kwenye ule mchezo. Ilikuwa ni dhidi ya nani?
Jwaneng Galaxy. Nilijisikia vizuri kwa sababu nilifunga goli kwenye mchezo mkubwa, tena mkubwa kweli kweli, mchezo wa kufuzu, yani mchezo wa maamuzi, alafu nikafunga. Na isitoshe ndo mara yangu ya kwanza kucheza mchezo kama ule. Kwa hiyo nilijisikia vizuri sana, ni sana. Sana.
Kuna watu baada ya mchezo ule kiwango chako wakakupa jina Ladack Chasambi the Wonder Kid. Wonder Kid ile uliipokeaje?
Nilipokea kwa sababu wachezaji wengi wana majina yao hapa. Hapa huwezi kuja kucheza kwenye hii ligi bwana usipate jina hapa. Majina yapo mengi sana. Hata ukitoka wapi, yani ukifika tu timu kubwa utapata jina lako.
Ile ulifurahia ile?
Nilifurahia of course, nilijifurahia.
Kuna Wonder Kid mwingine upande wa pili. Paka wewe. Paka unapenda?
Mimi sipendi mnyama yoyote.
Turudi pale kwa jina la Wonder Kid. Kabla ya wewe kuitwa Wonder Kid, alikuwepo Wonder Kid mwingine watu walikuwa wakimuita hivyo. Namzungumzia Dennis Nkane. Na wewe kuitwa Wonder Kid wakati kuna mtu mwingine pia anaitwa Wonder Kid. Ile ilikuwa inakupa ushindani wa namna yote kusema kwamba lazima mimi ndio niwe Wonder Kid mwenyewe.
Hamna, hiyo hayo ni majina tu. Kwani yeye ni kweli ni Wonder Kid na mimi pia ni Wonder Kid. Sawa. Wote na tena ni mwanangu, yani mwanangu sana, ni rafiki yangu kinoma noma. To hamna shida. Hamna shida, ni majina tu hayo hapo tu, lakini tena ni tunatumia tu tukiwa uwanjani. Kwa hiyo tukiwa nje huko kwenye maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo ni majina tu yapo.
Wanakuitaga nani kule camp?
Nikiwa hapa camp Chasambi.
Tuambie kwa namna ambavyo unacheza ndani ya klabu ya Simba, lakini pia tunaelekea kwenye mchezo mkubwa wa dabi. Ushindani wa nafasi ndani ya klabu ya Simba unauonaje?
Ushindani wa nafasi upo mkubwa tu. Tunashindania nafasi. Kwa nafikiri mimi kwenye swala la nafasi popote, yani kwenye mpira popote utakapoenda, huo ushindani wa nafasi upo. Yani haijalishi utatoka hapa utaenda wapi, yani lazima unapoenda pale ukashindania nafasi. Kwa hiyo hivi vitu sio vigeni, yani hivi vitu vya kawaida sana.
Kuna nafasi ambayo unacheza mara nyingi amekuwa akipata nafasi Budo, namzungumzia Joshua Mutale. Mimi nimekuwa wakati nyinyi mna timu inacheza pale, mimi nimepata bahati ya kufanya mahojiano na watu mbalimbali, mashabiki, imekuwa wakizungumza kwamba kwa nini anakuwa anapata nafasi Mutale wakati ya Chasambi au anaonekana kuwa bora zaidi. Hii imeshawahi kufikia au baada ya kuisikia wewe uliipokea?
Hivyo vitu vinaongeleka tunavisikia. Sasa kwa upande wangu mimi sioni kama eti Joshua ni mchezaji mbaya. Hapana, mchezaji mzuri, anacheza kuipambania Simba na Simba ndo wamemsajili kama mchezaji wao. Anacheza vizuri, yani vizuri tu, na anaonyesha mazoezini, anacheza mechi. Yani akitoka Joshua nikicheza mimi nitacheza zaidi anavyocheza yeye, na yeye pia yani hivyo, yani mpira ndio uko hivyo, sio kwamba eti mchezaji mbaya, hapana, ni mchezaji mzuri tena mzuri sana. Na mimi nina kitu cha kujifunza kwake kwa sababu nafikiri eti ameanza kucheza kabla yangu. Kwa subira tu, subira tu. Yani subira tu ndio kitu muhimu.
Kiko cha kujifunza kwa Joshua Mutale ni kipi ambacho mkizungumza kwamba wewe hauwezi kuwa sawa na Mutale na Mutale hawezi kuwa sawa na wewe? Unahisi Mutale amekuzidi nini kiasi cha kocha kuanza kumwamini na kumpa nafasi?
Kwa siwezi kuzungumzia kwa performance za uwanjani. Naweza nikasema nina kitu cha kujifunza kwake kwa sababu yeye senior wangu. Kwa hata nje ya uwanjani na vitu vya kujifunza kwake. Labda nidhamu, nini nini, yani vitu viko vingi vya kujifunza. Lakini huko uwanjani mwalimu ndo atajaji.
Hiyo haikuumizi kwa namna yoyote ile.
Yani kutokupata nafasi kama binadamu, yani lazima kuna ile unajisikia vibaya kutokucheza, lakini kawaida kwa sababu yani lazima upambane ili upate nafasi ya kucheza. Kwa hiyo tunapambana, nafikiri kuna siku nitacheza. Yani kawaida, yani sijisikii yani kihivyo kwa sababu yeye anayecheza ni anaipambania Simba kama mimi ninavyopambania Simba.
Tunaelekea mchezo mkubwa wa dabi Oktoba 19. Ni dabi yako ngapi?
Nikiwa Simba dabi yangu ya tatu. Yeah, lakini sikuweza kupata bahati zote ya kucheza, lakini moja nafikiri ndo nilikaa bench. Kwa hiyo ni dabi yangu ya tatu. Nafikiri zote mbili tumepoteza na hii hapa ya tatu ndio tunaenda kucheza.
Kwa namna ambavyo kuna michezo mingi nacheza ligi ya mabingwa, kwenye kombe la shirikisho, kucheza dhidi ya mtani, mpinzani kwenye ligi kuu kwa maana ya Yanga, hii maandalizi binafsi yanakuwa yapo kwa kiasi gani?
Maandalizi binafsi unazungumzia kwa mchezaji sasa. Lazima ujiandae vizuri kwa sababu unaenda kucheza na wachezaji wakubwa, timu kubwa. Kwa hiyo lazima ujiandae vizuri. Kwa hiyo nafikiri tu mazoezi ya mwalimu pekee hayatoshi, kuna muda. Kwa hiyo mwenyewe pia ukipata muda utakuwa ufanye mazoezi kwa sababu unakuwa una target zako nini nini unatafuta. Yeah.
Kwa maandalizi ambavyo ulikuwa kwenye ile dabi ya tano haukuwepo ile. Ikitokea kwa sababu hizi dabi mbili na imani zote Simba imefungwa, imepoteza.
Yeah.
Baada ya kupoteza kwenye mchezo mkubwa, baada ya mechi inakuwaje upande wako?
Sio tu mchezo mkubwa tu, mchezo wote tukipoteza tunajisikia vibaya kama wachezaji, lakini ikija kwenye swala la kupoteza dhidi ya Yanga lazima ujisikie vibaya kwa sababu kuna matambo mengi sana.
Tambo zile ndo zinaumiza kumbe.
Sana.
Kama ni kumtumia salamu kwa upande wa klabu ya Yanga, sasa utamtumia salamu nani?
Hapana, sina.
Umesema mwanao Dennis Nkane.
Anaye mwanangu nitaongea naye mwenyewe, hamna shida.
Hizo za ndani sasa.
Hizo za familia kabisa.
Kwamba mwanangu wewe upiti.
Hamna, kawaida.
Makundi ya kombe la shirikisho umeyaona?
Yeah, nimeona.
Umeyapokeaje?
Tumeyapokea vizuri tu. Si ndio timu ambazo tunaenda kukutana nazo tumeziona, hamna shida. Tutacheza nazo.
Una imani Simba inaweza kutinga hatua ya robo finali, pengine hata finali?
100%.
100%.
Waambie, zungumza na mashabiki ambao wanaonekana kukubali sana na kuumia wewe kukosa nafasi ndani ya Simba.
Mashabiki zangu waendelee kunisupport, waniombee dua, nitacheza siku moja, watafurahi tu. Yeah.
Hii ya mwisho, kuona Mtibwa inashuka daraja, timu ambayo pengine ndio imekupa makuzi mpaka Chasambi wa leo hii ambaye tunamuona, ile uliichukuliaje, uliipokea?
Nilijisikia vibaya sana kwa sababu hata hivi niko Simba, lakini sometimes Mtibwa akicheza mimi nawaombea dua. Yeah, kwa hiyo nilijisikia vibaya sana.
Na unatamani kuona wanarejea?
Nafikiri watarejea inshallah.